Hello, habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Tatu Nasoro Ramadhani, makamu mwenyekiti SMAUJATA wilaya ya Manyoni. Nafahamu kila mtu anaelewa au tunafahamu tuko katika maadhimisho ya wiki ya familia duniani ambayo kilele chake kitakuwa tarehe 15 Mei 2024. Hivyo tukiwa katika wiki hili la maadhimisho ya wiki ya familia, ni wajibu wetu sote katika familia. Na sisi familia tunavyoielewa au kuwaelewesha kwamba familia ni mimi, wewe, baba, mama, mtoto. Kila mtu hapo anatakiwa aelewe wajibu wake. Mzazi anatakiwa aelewe wajibu wake kwa mtoto, mtoto anatakiwa aelewe wajibu wake kwa mzazi, lakini vile vile mke aelewe wajibu wake kwa mume, na mume vile vile aelewe wajibu wake kwa mke. Familia nyingi zimekuwa hazielewi wajibu wao, na ndio maana zimekuwa zikipelekea changamoto hata familia zetu kutokuwa familia bora. Kwa mfano, baba yeye anaelewa ni baba, lakini hajui wajibu wake kwa mkewe, anatakiwa amfanyie nini mke wake. Hajui amfanyie mke wake labda let's say tuseme chakula, mavazi, zile basic needs azipate kwa wakati. Lakini vile vile mama huyu naye anatakiwa aelewe wajibu wake kwa baba kama familia. Yani baba akitoka kazini labda akute chakula tayari, maji ya kuoga, nini, yani hivyo ili familia ziwe bora. Na tukikaa hivyo, yani ina maana jioni mmekaa na familia yenu mtaendana sawa. Lakini umekuta labda baba hajafanya wajibu wake kwa mke, nyumbani hakueleweki, nikatoka kazini huko hakueleweki, anafika nyumbani hapaeleweki, mama naye haeleweki, baba, yani hivyo familia lazima huku chini familia zitafanya nini? Familia lazima itayumba. Lakini kama sisi sote tumekuwa kitu kimoja, jioni tumekaa wote, tunafurahi, tunazungumza na watoto wetu, unasikia changamoto za watoto wetu. Lakini watoto wetu hawa tabia ngumu imekuwa wanaanza kuzitoa, yani zinaanzia kwa sisi wazazi. Baba umefika huko unamtukana mama mbele za watoto, unampiga, unamharass. Huyu mtoto lazima atajenga chuki kwa mzazi wake, na roho ngumu ndio inaanzia hapo. Huyu mtoto naye anaanza kuwa na matendo yale, kwa sababu watoto huwa na tabia ya kukopi vitu. Kwa hiyo ninachoshauri, baba, mama, mimi, wewe, uwe kijana uwe mzee, yani kila mtu aelewe wajibu wake na nafasi yake ni ipi katika familia. Hivyo ndivyo tutakavyokuweza kwenda kujenga familia bora. Asante.